Leo tunakwenda kuiangaza historia ya Mama Ngina Kenyatta aliyekuwa mke wa hayati Rais Mzee Jomo Kenyatta, na tutaangaza ubadhilifu aliofanya wa kuuza pembe za ndovu mnamo mwaka wa 1975. Pia tutaangaza jinsi alivyoishi peke yake takribani miaka 9 baada ya Mzee Jomo Kenyatta kukamatwa na wakoloni katika vuguvugu la Mau Mau. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali za kihistoria na za kusisimua kutoka hapa hapa Best TV. Mama Ngina Kenyatta, jina lake kamili anaitwa Ngina Muhoho. Alizaliwa mnamo Juni 24 mwaka wa 1933 katika kijiji cha Gatundu katika eneo ambalo kwa sasa ni kaunti ya Kiambu nchini Kenya. Alikuwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 6 waliozaliwa na mkulima mmoja pale nchini Kenya, na alisoma katika shule ya Mission ambayo ilifahamika kwa jina la Holy Ghost huko Mang'u, ambapo walikutana na Jomo Kenyatta ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule. Hivyo Ngina Kenyatta yeye alikuwa ni mwanafunzi, lakini mzee Jomo Kenyatta alikuwa ni mwalimu na wakaweza kukutana katika shule hiyo. Na ilipofika mnamo mwaka wa 1951, Ngina akiwa na umri wa miaka 18 aliolewa na mzee Jomo Kenyatta, na wawili hawa wakafanikiwa kupata watoto watatu, huku mmoja wao akawa maarufu zaidi afahamikaye kwa jina la Uhuru Kenyatta, na aliwahi kuwa rais wa nchi ya Kenya. Mama Ngina Kenyatta alikuwa ni mfuasi mkubwa wa harakati za kisiasa za mumewe, na alijikuta akikamatwa mara kadha wa kadha kutokana na kujihusisha na mambo ya Mau Mau. Ikumbukwe tu ya kwamba pale katika nchi ya Kenya walikuwa wakitawaliwa na wakoloni kutoka pale nchini Uingereza. Hivyo hayati mzee Jomo Kenyatta alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa juu wa kundi la Mau Mau, kundi la wapigania uhuru. Kwa hivyo Mama Ngina Kenyatta na yeye alikuwa akisaidizana na mumewe kuhusiana na kudai uhuru wa Kenya ili taifa la Kenya liwe huru. Hivyo katika harakati hizo alijikuta akiingia katika mikono ya maaskari wa kikoloni na kufungwa mara kwa mara. Kutokana na mzee Kenyatta kuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo katika mstari wa mbele kugombania ama kupigania uhuru wa Kenya, liliweza kutokea janga zito kweli kweli la viongozi wa Mau Mau kukamatwa. Kile kipindi ambacho viongozi 6 wa Mau Mau kukamatwa mnamo mwaka wa 1952 ndicho kipindi ambacho mzee Jomo Kenyatta na yeye alikamatwa. Alikuwa katika wale viongozi 6 ambao walikamatwa na serikali ya wakoloni na wakaweza kufungwa gerezani takribani miaka 9. Hivyo Mama Ngina Kenyatta aliweza kuishi peke yake na kuweza kuwalea vijana wake watatu akiwa peke yake takribani miaka 9 kutokana na mumewe kuweza kukamatwa na serikali ya wakoloni na wakaweza kumswenka gerezani. Ngina Kenyatta aliendelea kupambana ili familia yake ile, watoto wake wale, huku akiendeleza shamba la familia na kufanya jitihada za hapa na pale ili aweze kumkomboa mume wake gerezani, kwa maana alikuwa akifuatilia sana kesi ya mumewe ili aje amkomboe kutoka gerezani. Na hatimaye mzee Jomo Kenyatta na wengine viongozi wa Mau Mau waliweza kuachiwa mnamo mwaka wa 1961 wakiwa wamekaa miaka 9 gerezani, na baadaye taifa la Kenya likaja kupata uhuru mnamo mwaka wa 1963. Ni baada ya miaka miwili ya mzee Kenyatta kuweza kutolewa gerezani na kuwa uraiani. Na hapo mzee Jomo Kenyatta akaweza kuingia madarakani, huku Ngina Kenyatta akiwa first lady wa Kenya. Sasa twende katika tukio ambalo liliweza kuwaacha watu wengi mdomo wazi. Ni tukio la mnamo mwaka wa 1975. Mama Ngina Kenyatta na maafisa wengine watano wa serikali ya Kenya walidaiwa kuhusika katika usafirishaji haramu wa pembe za ndovu, meno ya tembo, na walisafirisha meno hayo nje ya nchi tena kwa ndege binafsi ya serikali. Na toleo la gazeti la New Scientist lilimtaja Mama Ngina Kenyatta kama malkia wa pembe za ndovu wa Kenya, wakiwa na maana ya kwamba yeye ndiye alikuwa akiuza sana meno ya ndovu nje ya nchi ya Kenya. Japo baadhi ya tafiti zinaeleza ya kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuhusiana na sakata hilo, lakini mambo yalikuwa hivyo na tuhuma kubwa dhidi yake iliweza kuzagaa sana pale nchini Kenya. Mama Ngina alikuwa ni mmoja wa watu matajiri zaidi nchini Kenya. Licha Mama Ngina Kenyatta kuweza kuhusishwa katika mambo ya ubadhirifu wa pembe za ndovu, lakini aliweza kuisaidia Kenya katika nyadhifa mbalimbali na katika maeneo mbalimbali, kwa sababu alihusika kwa asilimia kubwa mno kukuza haki za wanawake pale nchini Kenya, lakini pia kuweza kukuza elimu nchini Kenya. Mama Ngina Kenyatta alikuwa ni mwanamke mchapakazi, hakuweza kuishia hapo, akaweza kuanzisha baraza la wanawake nchini Kenya. Yeye ndio aliyeweza kulianzisha na aliwakilisha Kenya katika mikutano mbalimbali ya kimataifa ili Kenya iweze kufahamika katika nyanja tofauti tofauti kimataifa. Lakini baada ya Rais Daniel Arap Moi kuweza kuingia madarakani, yeye Mama Ngina Kenyatta alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kumkosoa uendeshaji wake wa serikali yake kutokana jinsi ilivyokuwa ikiongozwa na mumewe Mzee Jomo Kenyatta. Na alipoweza kuingia Arap Moi, mambo yalikuwa tofauti. Hivyo Mama Ngina Kenyatta alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kukosoa uongozi wa Daniel Arap Moi. Hakika hayo ndiyo maswaibu ambayo yaliweza kumkuta Mama Ngina Kenyatta kutoka safari yake ya kuweza kuolewa na mumewe Mzee Jomo Kenyatta akiwa na umri wa miaka 18, kuweza kushiriki katika vita vya Mau Mau kupigania uhuru na kuweza kukamatwa na kuswenka gerezani mara kadha wa kadha, lakini hakukata tamaa. Mumewe kukamatwa gerezani na akaishi na kulea familia yeye mwenyewe kwa miaka 9. Na mwisho wa siku skendo ya ndovu ikaja ikamchafua na aliweza kuipambania Kenya katika nyadhifa mbalimbali. Hivyo anatajwa kuwa ni mwanamke wa kuigwa zaidi pale nchini Kenya, mtu mwenye ushawishi mkubwa kweli kweli, Mama Ngina Kenyatta. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na historia hii fupi ya Mama Ngina Kenyatta. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.